Leo ni siku muhimu sana kwa sababu ni maadhimisho ya siku ya wanyamapori duniani, na wahifadhi, wadau mbalimbali wa masuala ya mazingira na wanyamapori wanakuja pamoja kwa kushirikiana na mashirika ya Umoja wa Mataifa yakiwemo UNEP na CITES kwa ajili ya kuadhimisha siku hii muhimu zaidi katika kuangaza namna ambavyo dunia inatazama swala la wanyamapori. Na hapa katika wasaa wa Morning Trumpet niko naye hapa kamishna wa uhifadhi kutoka Mamlaka ya Hifadhi Ngorongoro, Dr. Fred Manongi, mtaalamu mbobevu huyu katika eneo hili, atatueleza maana ya siku hii na ni kwa nini hasa tuadhimishe siku ya mnyamapori duniani. Karibu sana Kamishna Manongi.
Nashukuru sana.
Tukianza na hili ambalo nimeanza kulitambulisha hapa, kwa nini hasa siku ya wanyamapori hii ina maana gani?
Mimi nadhani inaweza ikawa na maana nyingi, lakini maana kubwa ni kwamba tunatumia siku hii kujitathmini jinsi ambavyo tunashughulika na shughuli mbalimbali za kuhifadhi wanyamapori. Kwa hiyo tafsiri yake inaweza ikawa tofauti, lakini cha msingi ni tunaitumia kama siku maalum kujitathmini wenyewe. Je, tunaenda vizuri ama kuna matatizo katika kuhifadhi wanyamapori? Na sisi wa Tanzania ni sasa hivi miaka 60 toka tuanze kuhifadhi ya maeneo kama nchi huru. Kwa hiyo tunaangalia wapi tumetoka, tunakwenda wapi, wapi tulikosea, na tuweze kwenda vizuri zaidi katika swala zima la kufanya hii tathmini.
Tunafahamu kabisa Dr. Manongi kwamba yako maeneo mbalimbali yenye rasilimali hii ya wanyamapori katika nchi yetu ya Tanzania. Ni upi mchango hasa wa rasilimali ya wanyamapori nchini?
Kwa kweli serikali toka miaka ya zamani kabla ya uhuru, lakini hata baada ya uhuru tumejitahidi kama njia pekee ya kuhifadhi wanyamapori kutenga maeneo maalum kwa ajili ya shughuli hizo. Kwa hilo ndilo tumefanya. Kwa hiyo tunahifadhi wanyamapori zaidi kwa kutenga maeneo ambayo tunayatumia kuhifadhi hawa wanyamapori. Na yako maeneo ya aina nyingi ambayo tumeyatenga, lakini miaka 60 ukiniuliza hasa maeneo ya aina gani ambayo yameweza kutusaidia zaidi kuhifadhi wanyamapori, ni karibu yote yale yaliyotengwa. Tuna hifadhi za taifa, lakini vile vile tuna Ngorongoro Conservation Area ambayo tofauti kidogo na hifadhi za taifa. Lakini tuna maeneo mengine, tuna game reserves na tuna game controlled areas ambazo ziko chini ya TAWA na open areas ambazo ziko chini ya Tanzania Wildlife Management Authority. Kwa hiyo zote zimekuwa na mchango mkubwa katika kuhifadhi hao wanyama. Hatuwezi tukasema wanyama walioko kwenye eneo fulani, labda tunaweza tukasema wanyama walioko kwenye eneo fulani ni salama zaidi kuliko wanyama wengine ambao kwenye eneo jingine la uhifadhi. Lakini kwa ujumla maeneo yote haya ambayo yametengwa, yakapewa majina, yakawekewa sera na sheria, yametusaidia sana kuhifadhi wanyamapori. Lakini bado ukiangalia kwa ujumla wake, Tanzania toka mwaka huo tuseme 61 tulivyopata uhuru, mimi naona kwa kiasi kikubwa sana maeneo yote hayo yameweza kutusaidia kuhifadhi wanyama, kwa sababu ukiangalia aina ya wanyama ambao tumepoteza kwa kipindi hicho cha miaka 60 sio aina nyingi sana. Niseme na hili ni la kujivunia, tumeweza kuwatunza wanyama wengi mpaka sasa hivi wapo. Kuna baadhi ya wanyama labda nitaje species 3 au 4 ambazo kidogo zimekuwa adimu sana na ziko kwenye maeneo machache sana. Kama faru weusi. Faru weusi kwa kweli wana hali ambayo sio nzuri, lakini bado tunao. Kuna wanyama kama tunaita sitatunga. Sitatunga wana nao vile vile wako wachache sana nchi hii, na kwa kweli bado kuna maeneo ya Morogoro tunaweza tukaona, lakini kwa kweli wamepungua kwa kiasi kikubwa sana. Mnyama mwingine ambaye naweza nikamsema mimi ni aardvark, nao wamepungua sana. Kuna pangolin. Pangolin nao wako wachache. Kuna wanyama wanaitwa twiga swala.
Twiga swala.
Hawa ni Gerenuk ambao kwa kweli wako namba ndogo sana. Na naona kwa hao wanyama pamoja na kwamba tunao, lakini kwa kweli idadi imepungua sana.
Inazidi kushuka
Kulinganisha na idadi ambayo tulikuwa nao mwaka 61. Kwa hiyo hilo ni moja kwamba tumeweza, na nadhani hayo ni mafanikio kwamba kwa ujumla wake tumeweza kuwalinda hawa wanyama na tunao mpaka sasa hivi, lakini baadhi ya hawa wanyama aina tano hivi, nne nimewataja kidogo, wako idadi ambayo sio kubwa. Lakini ingine ambacho mimi nakiona tumefanikiwa sana miaka hiyo, tuseme 60, ni swala zima la maeneo yameendelea kuwa makubwa. Tanzania nadhani ndio nchi kubwa kwa maana ya proportion ya maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya hifadhi. Naona yamekuwa relatively bado makubwa, bado tumeweza kuwahifadhi wanyama na bado kuna maeneo makubwa hatujaingilia sana na bado yana uwezo ya kuhifadhi hao wanyama. Lakini cha msingi ambacho tumekifanya kwa mwaka toka miaka hiyo, ukiangalia mchango kwa maana ya GDP, mchango wa wanyamapori, mchango ni mkubwa sana. Nadhani ndio inaongoza
Kwa kuchangia zaidi katika
kwa kuchangia zaidi katika pato la taifa. Na kwa hiyo nadhani tumeweza kufanikiwa kwa maana hiyo, kuweza kuhifadhi haya maeneo, kuhifadhi hawa wanyama, lakini mchango wao kwa GDP ni mkubwa. Na kwa maana ya fedha za kigeni, bado wanyamapori ndio wanatuingizia fedha nyingi za kigeni. Kwa hiyo bado nadhani tunafanya kazi nzuri na
Kwa hivyo kwa vyovyote jitihada za kuhifadhi hawa wanyama na maeneo hazijaenda bure vis-a-vis upande namna ambavyo wananufaisha jamii ama wananufaisha nchi kwa ujumla.
precisely. Hatuwezi tukasema tu kwamba tunao. Kuwa na wanyama ni kitu kimoja, lakini mchango wa wanyama kwenye maisha ya binadamu ni kitu cha pili.
Wanawanufaisha vipi?
Kwa hiyo tumeweza kwa kweli kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba mchango wa wanyamapori kwenye GDP ni mkubwa na unatoa faida kubwa kwa nchi.
Sawa. Na umetuelezea namna ambavyo miaka 60 imekuwa na ufanisi katika uhifadhi, na hivi karibuni tulishuhudia katika eneo la Fort Ikoma huko Serengeti kulikuwa na maadhimisho ya mashirika haya ya TANAPA pamoja na Ngorongoro, na mengi yaliainishwa namna ambavyo haya maeneo yamekuwa na mchango mkubwa sana katika uhifadhi, lakini vile vile kuchangia pato la nchi. Sasa kwa upande wa eneo la NCAA au mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ambapo ndipo wewe ndio msimamizi wake mkuu, katika siku hii ya wanyamapori ambayo tunaizungumza, nyie mnaiadhimisha kwa namna gani?
Sisi kwa kweli tunaendelea kufanya kazi na kuhifadhi hawa wanyama. Na leo hatujapumzika, bado askari wetu wako wanawalinda hawa wanyama. Nadhani huo ndio ushiriki wetu mkubwa. Tuko kazini, tunaendelea kulinda hawa wanyama wetu na kama tumekabidhiwa na nchi na tutafanya hivyo na sisi tunaiazimisha kwa kazi.
Sasa tukitazama namna ambavyo na eneo hili ambalo lina maisha ya mseto, eneo la Ngorongoro, kuna wanadamu pamoja na wanyamapori. Jamii za asili zinakuwa na mchango gani katika uhifadhi wa wanyamapori?
Ya, labda ni kama nilivyosema awali, wanyamapori wana mchango mkubwa sana kwa GDP, kwa kipato cha taifa. Hiyo ni ya kwanza. Lakini kuhusiana na eneo hili specific, ni moja kati ya maeneo ambayo nimeyataja ya uhifadhi. Mimi nadhani nilisema awali kwamba bado kuna changamoto nyingi ambazo tunazikabili kwa sababu ni eneo mseto na maisha ya binadamu ndani ya wanyamapori na tunapambana na changamoto hizo. Kwa ujumla idadi ya watu mwaka 60 59 ilivyoanzishwa eneo hili, tulihisi kwamba idadi ya watu itaongezeka, na kweli idadi ya watu imeongezeka sana, lakini ukubwa wa eneo umebaki ule ule. Kwa hiyo tuna changamoto za mwingiliano kati ya wanyamapori na binadamu, lakini tunatafuta njia, tunatafuta mfumo mzuri zaidi wa kuweza kuhakikisha kwamba wote wanafaidika.
Ule ule.
Kwa maana ya wanyamapori wanaendelea kuwepo, lakini bado na binadamu wenyeji ambao wanaishi ndani ya hili eneo wanaendelea kuwa na maisha yenye tija. Kuna magonjwa, mwingiliano wa magonjwa ambao unatusumbua sasa hivi, lakini kuna matumizi makubwa ya ardhi ndani ya hifadhi.
Kutokana na ongezeko la watu, lakini bado tumeanza kuona umaskini unazidi kuongezeka ndani ya watu wanaoishi ndani ya hifadhi. Hizo ni changamoto ambazo inabidi tuziangalie, kwa sababu hakuna maana kuwa na wanyama na watu wanaendelea kuwa maskini, watu wanaendelea kutaabika. Kuna animal attack, wanyama wanashambulia binadamu. Sasa yote hayo inabidi tuangalie kwa ujumla wake na tuone namna ya kuendelea kuyarekebisha ili wanyama wasiwe adha tena kwa binadamu na binadamu wapate. Sheria ilianzisha eneo hili mwaka 59 inataka kuwepo na maendeleo ya jamii, lakini kuwepo na wanyama waweze kushamiri, lakini vile vile tuendeleze utalii na kusiwe na mismatch kati ya hivyo vitu, na vitu vyote vitatu viende sambamba.
Okay. Vitu vyote vitatu viende sambamba,
Lakini tunaona wanyama wapo, tumeweza kuwahifadhi kwa miaka hiyo.
jambo ambalo
Mimi sina uhakika sana kama tumefanikiwa kwa swala zima la kuendeleza jamii. Bado kumekuwa na migogoro ya hapa na pale. Utalii umeshamiri, kwa hiyo hatuwezi tukalalamika.
Na Kamishna Manongi, pengine sio hapa tu Ngorongoro ambapo kuna maisha ya mseto kama ambavyo umetuelezea namna ambavyo binadamu wanaishi kwa pamoja na wanyamapori, lakini kisayansi sasa katika maeneo mengine ambayo pengine ni maeneo ya vijiji, lakini kuna shughuli za uhifadhi, ni vipi ambavyo kisayansi shughuli za kibinadamu, huwezi kuzuia binadamu wasiendelee, lakini ni vipi kisayansi shughuli za kibinadamu katika maeneo mengi zinazorotesha ustawi wa wanyamapori?
Kwa ujumla hasa pale ambapo wanaishi pamoja, utakuta inakuwa ngumu kidogo, kwa sababu kuishi kwenye ardhi moja na matumizi kwa wanyamapori na binadamu kumeanza kuonesha, sio Tanzania tu, kuna sehemu nyingine nyingi mifano ambayo imeonesha ule mwingiliano unakinza maendeleo ama maendeleo yanaathiri uhifadhi. Kwa hiyo sio kitu cha kawaida sana, na sasa hivi ndio tunajadiliana kwamba hivi binadamu kuuawa na wanyamapori ni sahihi kama wanaishi pamoja na wanyamapori
Hawafahamu mipaka.
hawafahamu mipaka hiyo. Je, tutumie njia gani kupunguza kwa mfano vifo au maumivu yanayoletwa na wanyamapori na magonjwa yasiingiliane sana na vitu vya namna hiyo, na wakati huo huo wanyamapori waweze kuishi. Kwa hiyo kumekuwa na conflict kubwa sana kati ya maendeleo ya wanyamapori na maendeleo ya binadamu. Kwa hiyo bado tunaona, je, hii modo ni sahihi? Na kama tunaweza tukaifanyia marekebisho, kwa nini tusifanyie marekebisho? Na ndio tunajadiliana nao na watu wanaoishi mle ndani kuona njia gani tunaweza tukaitumia zaidi. Lakini ukiangalia Tanzania miaka yote hiyo 60 tumeweza kufanya mengi kwa wanyamapori, lakini kwa format tofauti. Hifadhi za taifa zimefanikiwa kwa upande mwingine kutimiza malengo yake yote, lakini ziko restrictive kidogo, kwa maana binadamu wanakaa nje ya hizi hifadhi, tofauti na Ngorongoro. Lakini vile vile ukiangalia hata maeneo mengine kama game reserves, nayo yameshamiri, lakini vile vile wanyama wa binadamu wanaishi nje ya hili eneo. Ngorongoro tumekuwa na hayo matatizo. Mimi kwa ujumla naona modo nzuri iliyofanya kazi na ina migogoro michache na imeweza kutusaidia kwa kweli kujenga uchumi mzuri na tukiwa na wanyamapori. Ni dhana ya National Park, ni sera ya National Park ama hifadhi za taifa. Kwa kweli mimi ukiniuliza leo utakwambia tumeweza kuwahifadhi hawa wanyama kwa usalama na kwa amani zaidi ndani ya haya maeneo yanayoitwa National Park.
Kupitia mfumo wa maeneo ya hifadhi za taifa.
Sera ya hifadhi za taifa iko restrictive kama nilivyosema, kwa sababu watu hawaishi ndani ya hifadhi, lakini kwa kweli hata maeneo ya hifadhi za taifa yameongezeka sana.
Okay, sawa.
Kulinganisha na maeneo mengine ya aina nyingine za uhifadhi wa wanyamapori. Hii ni kwa sababu inaonekana ni modo au sera ambayo inakubalika zaidi kuliko sera hizo nyingine za maeneo mengine ya uhifadhi. Kwa hiyo mimi nadhani sera, kuna haja ya kwenda zaidi kwenye sera hiyo, kuadopt zaidi sera ya hifadhi za taifa na kuona namna ya kuiboresha.
Dr. Manongi, kama ambavyo tumeona kauli mbiu ya mwaka huu katika siku hii ya wanyamapori ni kuendeleza uhai wa viumbe duniani. Unatazama vipi, unatafsiri vipi aina hii ya kauli mbiu?
Mi nadhani ni kauli mbiu nzuri ambayo inatupa ujumbe wa moja kwa moja kwamba kama tunahitaji viumbe hivi viendelee na viendelee kutoa mchango kwenye maendeleo ya binadamu, basi lazima tuhakikishe vinakuwepo. Tujaribu kujiondoa kwenye shughuli ambazo zinafanya wanyamapori waweze kudisappear. Shughuli kama ujangili. Ujangili sio kitu kizuri, ni haramu. Lakini kuna factors nyingine ambazo zinasaidia kupunguza idadi ya wanyamapori, kwa sababu kama hatutakuwa makini kwenye vitu vikubwa ambavyo vinapunguza kuwepo kwa wanyamapori, basi inabidi tuwe makini sana, hasa shughuli za binadamu. Shughuli za binadamu nyingi sana, nyingine zinaua moja kwa moja wanyamapori, lakini nyingine zinapunguza idadi ya wanyamapori. Kwa mfano mwingiliano uliokuwepo kati ya binadamu na mali asili, mimi nadhani kama mnatumia ardhi ile ile kunakuwa na shida kubwa. Kunakuwa na shida kubwa kwa sababu lazima kuwe na separation kati ya wanyamapori, maeneo wanaoishi na shughuli za binadamu. Na upungufu wa yale maeneo unasaidia upungufu wa idadi. Na upungufu wa idadi ya wanyamapori mmoja mmoja unasababisha vitu vingi sana genetically kuwa affected. Kwa hiyo kuna haja ya kuaddress numbers za wanyamapori na ni vizuri kuhakikisha kwamba hazipungui, zinakuwa maintained kwenye level ambayo wanyamapori wanaweza kuwa endelevu.
Na miongoni mwa maeneo ambayo Dr. Manongi anaainishwa ile kiukweli katika kufanikiwa sana katika vita dhidi ya ujangili wa wanyamapori ni hapa eneo la Ngorongoro. Mlifanya nini katika kipindi ambacho tulikuwa tunaelezwa kwamba kulikuwa na changamoto kubwa sana ya kupotea kwa wanyama faru, tembo na ujangili mwingine wa kitoweo na kadhalika? Mlifanya jambo gani kudhibiti aina hii ya kuokoa rasilimali ya wanyamapori hapa Ngorongoro?
Ya, mimi nadhani kitu kikubwa ni tumejaribu, tumeweza kushirikiana na jamii. Tunafanya nao kazi karibu sana kwa sababu ujangili unapitia through them, through binadamu, through wananchi, ama inapitia unatoka kwao from communities.
No.
Kwa kama mtashirikiana na communities na jamii, tutaweza kushirikiana nao vizuri, basi inasaidia kupunguza. Lakini niseme ukweli, hata kuwa makini, kuwekeza zaidi kwenye intelijensia, kuwekeza zaidi kwenye surveillance, kuwekeza zaidi kwenye njia ambazo zinaweza zikazuia poaching, inasaidia sana kupunguza majanga katika uhifadhi.
Unadhani sasa jumuiya za kimataifa pamoja na serikali ya Tanzania zimechukua jitihada gani katika kusaidia ustawi wa wanyamapori hadi sasa?
Ya, kwa kweli tunashirikiana nao kwenye shughuli nyingi sana. Tunayo CITES, CITES yenyewe inajishughulisha na biashara, kuregulate biashara ili tusiwe na excessive poaching. Lakini Interpol tunashirikiana nao sana. Kuna taasisi nyingine ambazo kwa mfano kwenye kanda Afrika Mashariki kuna Lusaka Agreement ambao tunasaidiana nao sana kutrack majangili na kuweza kutoa information ya majangili ili tuweze kupunguza hiyo. Lakini nchi nyingi vile vile tunashirikiana nazo sana, tunajaribu kuwekeza zaidi kwenye intelijensia, lakini hata surveillance ili tuweze kuhakikisha majangili hawaendelei na biashara yao.
Sawa. Hivi Dr. Manongi, kwa mfano, siku hii ni siku ya kuadhimisha kidunia, kimataifa wanyamapori. Badala ya watu kuadhimisha, kuketi pale na kupokea hotuba na taarifa mbalimbali, Unadhani ni jambo gani ambalo linaweza kutendeka kuwepo na mwendelezo wa kusaidia rasilimali hii isitoweke?
Mi nadhani awareness. Ni vizuri tuwaeleze watu na wafahamu umuhimu wa wanyamapori kwanza, lakini vile vile ni vizuri sana watu wakafahamu vitendo hivi ambavyo sio vizuri vinapunguza idadi ya wanyamapori. Kwa hiyo zaidi tukitumia kwenye uelewa na awareness itatusaidia sana kupunguza vitendo hivi.
Ni maadhimisho ya siku ya wanyamapori duniani. Ujumbe wako kwa wanajamii, mamlaka mbalimbali ambazo zinahusika na sekta hizi, mashirika ya kitaifa na kimataifa katika kuhakikisha kwamba na sisi kizazi hiki kinarithisha vizazi vingine kama ambavyo sisi tulirithishwa na walioturithisha huko siku za nyuma katika hii rasilimali ya wanyamapori.
Ya, mimi kitu ambacho ningependa kuambia Watanzania ni kwamba kwa kweli tuna bahati sana. Tuna bahati sana, tuna wanyamapori nadhani kwa maana yao wakubwa aina nyingi sana na zinazopatikana Tanzania, na hii ni bahati, na nadhani hakuna nchi duniani yenye bahati kama hii. Tuna bahati sana, tuwatunze wanyama wetu waweze kuishi miaka mingi zaidi na tuweze kuneemeka na hii rasilimali. Sio kuwa nao tu haina maana, maana yao ni kama inatuchangia kwenye uchumi na maendeleo ya binadamu. Na kwa kweli tumeweza Tanzania ku prove kwamba wanyamapori wanaweza wakaleta fedha za kigeni, lakini vile vile wakawa kichocheo cha maendeleo ya jamii. Na hii inadhihirisha jinsi ambavyo tumefanya Tanzania, tumeweza kuweka mifumo mizuri sana ambayo imetupa faida kubwa sana kutokana na wanyamapori. Kwa mimi nadhani Watanzania tuwapende na tupende kutembelea haya maeneo, ni mazuri na tuwapende wanyamapori, tusifanye vitendo ambavyo vitapunguza idadi vya kuwaua wanyamapori. Nadhani tuwalinde.
Nakushukuru sana. Huyu ni Dr. Fred Manongi, kamishna wa uhifadhi katika eneo la mamlaka ya hifadhi Ngorongoro, akizungumza nasi kupitia Morning Trumpet ya Azam TV kuhusiana na siku hii ya maadhimisho ya siku ya wanyamapori duniani. Ameeleza mengi, ametufafanulia mengi, lakini kubwa ni ujumbe wake kwamba tuwapende, jamii wapende wanyamapori, lakini vile vile ikubali tu kwamba hii ni rasilimali muhimu katika maendeleo ya taifa, lakini vile vile pia wanajamii ama Watanzania wajenge utamaduni wa kutembelea maeneo ya hifadhi. Mimi ni Ramadhani Mvungi, sina la ziada.